Iyelele mama hey. Mwanamke bora, ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.
Na tunaposema ujuzi si jinsia, ujuzi ni ajira, tunamaanisha leo mwanamke fundi kupitia Channel 10, Channel 10 Plus pamoja na Magic FM tumemtembelea mwanasoka na huyu ni mwamuzi wa soka, si mwingine ni Rehema Akechi ambaye kazi yake yeye ni ya uamuzi, ya kuamua pale uwanjani.
Dakika 70 ya mchezo. Haya, mpira kwenye lango la Tanzanite Prisons. Mpira ulikuwa umenawa mpira ule mpira mchanga. Nambari 6 na nambari 10 anatoa kadi ya njano, nakosea kwa
Unavyoona zile mbilinge mbilinge zinaendelea dakika 90 za mchezo kwenye kuhakikisha kwamba kuna linda ule usalama wa wachezaji pale na kuhakikisha kwamba wote wanafuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa katika mchezo wa mpira, basi mwamuzi ndo anakuwa anazingatia zaidi.
hatari moja sana. Nambari 10. Haya, mpira kupigwa na jezi namba 4 kidogo anaita nambari 8, anaambiwa twende mpira hauhitaji hasira,
Kwa hiyo tumeamua kumtembelea mwanamke fundi huyu mwenye ujuzi wake wa uamuzi, Rehema Akechi. Karibu sana Rehema.
Asante sana, asante sana, asante.
Haya, mpira vizuri, mpira kuja kwa vizuri, penalti kule.
Asante kidogo.
Kazi ya uamuzi kwa namna moja ama nyingine hatujazoea kuona wanawake wanajiingiza kwenye hiyo fani kutokana na ile dhana ya kwamba waamuzi ni wanaume, na tumeona pia asilimia kubwa hata kwenye michezo hii, michezo sana sana wanaojiingiza huku ni wanaume.
Nambari 7 substitution. Wakati huo haya, namba 4 anatoka, anaingia nambari 2, nambari 11 anatoka, anaingia nambari 3.
Wewe kabla ya kuingia kwenye uamuzi ulianza kwenye uchezaji, ukawa ni mchezaji wa mpira, lakini baadaye ukaingia kwenye uamuzi.
Anaingia nambari 11, anatoka
Kazi ya uamuzi, unajua zile dakika 45 uende mpaka dakika 90, kuhimili ile mikimbio pale, nalo pia sio jambo dogo.
nambari 7 alopiga bao la mkwaju wa penalty,
Unafanya mazoezi ya namna gani ili kuhakikisha kwamba unajiweka fiti kwenye zile dakika 90 uweze kuenda nazo sambamba mpaka mchezo unaisha pale uwanjani?
bao kwa mkwaju wa penalty. Haya, mpira unaanza 2-1, dakika 70.
Okay, sawa, ni swali zuri.
Haya, tuende kazi.
Na tunaposema kwamba mwamuzi au mchezaji, kwa sababu unapokuwa pale mimi ninaamua tu nasimamia sheria, lakini mimi ni mchezaji.
Anza mpira pale vizuri. Haya, piga mpira mzuri pale, namba 15 mgongoni.
Yeah, ni mchezaji kwa sababu kila mpira unapokuwepo lazima niwepo, na ndio tunaambiwa kwamba tunatakiwa tuwe kwenye engo view ya kuangalia matukio, kana kwamba ukiwa ukidelay kidogo tukio litakupita.
Piga mzuri pale, mpira mzuri pale, mzuri. Haya, cheza golikipa pale. Haya, anza mpira mzuri Tanzanite kule. Haya, wakati huo waheshimiwa wageni wanajongea jongea kidogo, wadhamini wetu wanaendelea kuchukua moja.
Kwenye suala la mazoezi, kusema kweli tuna program kila wilaya, tuseme kila mkoa huwa tuna program ya kufanya mazoezi, na huwa mazoezi uzuri unatumwa leo siku fulani lazima tufanye mazoezi haya.
Haya, nambari 3 mgongoni, nambari 8 cheza mpira mzuri, nambari 16, nambari 16 mpira mzuri pale. Haya, Tanzanite wanakwenda sasa.
Kwa hiyo kila mtu au waamuzi wote tunavyotuona wa Dar es Salaam tunafanya mazoezi ambayo yanatumwa na wakufunzi wetu au
Kidogo sisi wanacheza mpira mzuri, wanatulia. Haya, anaanza mpira mzuri. Nambari 10 mama yako hatari. Nambari 10 ya mgongo. Haya sasa wanakwenda Tanzanite, wanakwenda kataguliza mpira Tanzanite, amba kule pembeni kule,
mazoezi tunayofanya ni yale ambayo yanatumwa na wakufunzi wetu
Okay.
anakwenda anadondosha chini, anadondosha mchanga.
pamoja na walimu wetu. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu na tunafanya, na hususan hata mimi huwa nafanya, ndio maana unaona hata leo mwili wangu bado
Haya, nambari 10 piga mpira mzuri kule kati, piga kichwa, hatari, nambari 17 anaonyesha bado bado
Anakuona uko fiti.
uko vizuri mpaka sasa hivi.
wanaanza nambari 16
Ni age inasogea lakini mwili uko pale pale.
Ewa.
anaenda mpira, cheza mpira nambari 8.
Mtu anaweza kaa anajiuliza hivi, ili kuwa mwamuzi unatakiwa kuwa na sifa zipi?
Haya, Kigogo anakwenda, Kigogo anakwenda, Kigogo anakwenda, nambari 12 mgongoni sasa, anapambana na beki namba 12, namba
Kwanza uwe Mtanzania ujue kusoma na kuandika.
Ewa.
12, anatuliza kidogo, mpira wa kurusha kuelekea kwenye lango la Kigogo Sisters.
Kwa hiyo ni kuwa Mtanzania na kusoma na kuandika. Vipi kwenye mambo ya pia kwenda kupata elimu, kwa sababu hauwezi ukasimamia mchezo dakika 90 ukiwa haujui zile sheria za uwanjani, ili pia sababu unajua kuna makosa yanafanyika pale uwanjani, mara huyu kamkanyaga mwenzake, huyu kamchezea harafu.
Haya, rusha mpira pale, piga mpira mzuri, mpira wa kurusha tena. Haya, hatari, mpira wa kurusha kuelekea kwenye lango la Kigogo Sisters,
Sheria ili muweze kuzijua katika uamuzi wa soka.
rusha mpira pale.
Mafunzo yakoje?
Haya, nambari 10 mgongoni, kwa majina nasikia anaitwa Feti, si Feti
Safari ya kupata mafunzo kuwa mwamuzi.
Sawa sawa.
kaka. Haya, nambari 12, nambari 12 anakwenda, anatoa pasi pale nyuma, mabeki wake nambari 2 mgongoni.
Kitu chochote hata ukiachilia mbali ya uamuzi, kitu chochote kile ambacho umeamua kukifanya lazima ukisomee, lazima ukisomee, ujue hichi ninachoenda kukifanya kulingana na hiki nitakiweza vipi au nitakiamua vipi.
Haya, hadi sasa Tanzanite Prisons wamefanya sabu moja. Kigogo Sisters amefanya sabu wachezaji wasiopungua 7.
Mimi katika safari yangu ya kusomea uamuzi, nakumbuka nilikuwa ninapenda, lakini nilikuwa sijajua, nilikuwa najiita refari kwa kipindi hicho, lakini nilikuwa nakosea.
Haya, nambari 3 anapambana pale, nambari 2, nambari 12 anakwenda mpira mzuri pale, mpira wa kurusha kuelekea kwenye lango la Tanzanite Prisons.
Nikiri, nilikuwa nakosea kwa sababu nilikuwa najiita wakati sijasomea sheria, si ndio?
Haya, waza mpira mzuri, nambari 10 mgongoni.
Lakini baadaye nikauliza uliza kuuliza uliza, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakipenda nikifanya.
Haya, mpira wa kutoka tena, mpira wa kurusha kuelekea kwenye lango la Kigogo Sisters.
Nikakutana na mwamuzi mwenzangu, babangu mzee Omare, mzee Yusufu.
Haya, anza mpira, nambari 10 anaanza mpira,
Ehe.
Nikamuuliza, bahati nzuri akaniunganisha na mkufunzi ambaye ni Mwalimu Shafii Mkwinda ambaye ni mwamuzi mstaafu msimu huu hapa, amestaafu moja kwa moja kwenye soka, kwa amebaki katika ukufunzi.
usahau na sisi sasa tuonekane kwenye video. Ina sura muhimu. Nambari 10 anaanza mpira, Kigogo anaanza.
Kwa alivyoniunganisha na yule mwalimu, kusema kweli mwalimu alikuwa amesafiri kimchezo, alikuwa ameenda Mbeya, lakini akaniambia atakaporejea Dar es Salaam na darasa litakapofunguliwa rasmi atanijuza.
Wanapata bao la tatu. Tanzanite anapata bao la tatu. Wakati napiga story na mtangazaji wa Channel 10 hapa, goli likawa limeingia mimi bila kujua.
Kwa safari yangu sikuweza kukata tamaa, nilimngojea mwalimu mpaka pale alipofika na nikafuata protocol, nikaulizia, nikaanza kusoma rasmi.
3-1. Wanaloa tepe tepe. Timu ya Ubamande inaloa tepe tepe.
Niliingia darasani, nilianza kusoma sheria ya kwanza mpaka sheria ya 17 na vipengele vyake.
Mtangazaji sina hiana. Mtangazaji sina baya, sina upendeleo japokuwa na mimi nakaa kidogo.
Baada ya pale tulifanya mtihani.
Luka Madi anaangalia timu yake imeloa goli 3-1.
Asikwambie mtu, kwenye kusoma pia lazima ufanye mtihani, na mtihani unatakiwa ufaulu.
Kigogo sasa tunapigwa kwa mara ya tatu uwanja
Maana ukifeli huwezi kuendelea.
Huwezi kwa sababu ushafeli tayari, si umeshajiita umefeli, huwezi.
Kwanza mpira pale nambari 10 mgongoni.
Kwa hiyo ukishafaulu pale, kuna hatua nyingine unaangalia niko wapi, niko ndani ya wilaya gani, ni wilaya gani ambayo mimi nitakuwa karibu nayo kujiunga nao kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya namna gani, vipi.
Haya, nambari 10 mgongoni anakwenda. Twende na mpira. Ingiza mpira vizuri pale geti sasa. Piga mpira kati kule namba 15 anatia. Haya, nambari 10 anachekecha kidogo pale. Nambari 10 anachekecha.
Kwa hiyo mimi baada ya pale nilipofanya mtihani, inshallah nilifaulu na majibu yalirudi na tukapewa vyeti.
Haya. Haya, Tanzania nambari 8 anakwenda, anasema mpira kule, anaongoza kibanda, anatoa boko, anatoa boko. Yaani hawa wachezaji wa Kigogo Sisters kwenye upande wa ushambuliaji bado hajakaa sawa, kwa sababu wanajisahau sana Tanzanite Princess.
Na pia nilijiunga na wilaya ya Ilala, mpaka sasa hivi natambulika kama mwamuzi wa wilaya Ilala kutoka Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni Mwanamke Fundi, na mwaka huu wa 2026 tunakuambia ujuzi si jinsia, ujuzi ni ajira.
Sana sana kwa nyingine wakikosa kipaji ana kule
Na leo tuko na mwanamke fundi Rehema Akechi ambaye huyu ana ujuzi wa uamuzi wa soka.
lango la Tanzanite Princess. Jumbe niko naye hapa, Jumbe yupo
Unajua tumezoea kwamba mwanamke akijiingiza kwenye mambo ya soka huku akiwa ni mchezaji au kwenye mambo mengine mbalimbali kwenye upande wa soka, basi lazima atakuwa labda ile ametoka kwenye ule uhalisia.
wala
Kama ni mwanamke basi anakuwa ametoka, anakuwa na bezi ile tunasemaga tomboy.
barabara
Lakini kwa Rehema yeye imekuwa ni tofauti kwa sababu bado yeye ameendelea kustiki kama mwanamke na ameendelea kutimiza majukumu yake kama mwanamke.
hatari hatari pale
Mtu anaweza kawa anajiuliza imekuwaje amestiki, ni kivipi? Una familia?
endelea piga mpira pale mzuri, nambari 17 mgongoni.
Mtoto Rehema bado sijapata mtoto awali, sijabahatika kupata mtoto bado, ndio maana bado natumia jina la Rehema. Pengine ningekupa AK yangu
Mama
Haya,
naitwa mama fulani,
fulani.
substitution kwa upande wa Kigogo Sisters, nambari 10 anatoka anaingia
kwa jina la Rehema linabaki pale pale.
Mpaka sasa hivi umeshachezesha mechi ngapi?
nambari 9 kwa upande wa Kigogo Princess Sisters.
Na kwenye hizo mechi, yani kuna ile stage unafanya kitu unasema ile mechi fulani ambayo nimeichezesha ile ilikuwa ni wonders.
Wakati huo Mheshimiwa Diwani viti maalum anafanya doria katika uwanja huu ili aweze kupambana kufanya marekebisho wa sambamba kabisa na Mheshimiwa Waziri.
Mechi ngapi ambazo umeshazichezesha mpaka sasa hivi, na ni ligi ngapi ambazo umeshazichezesha kwa wewe kuwa kama mwamuzi kwenye hiyo michezo?
Aya, piga mpira mzuri kule. Piga mpira mzuri kule nambari 17, nambari 8 kamata mpira sasa.
Takwimu zinakimbia?
Aya.
Takwimu zipo, takwimu zipo. Kwa nini zikimbie?
Wanakwenda nambari 5 mgongoni Tanzanite yao.
Haziwezi kukimbia.
Kama sheria 17 nimeweza kuzikariri na kuzielewa na vipengele vyake
Piga pasi nzuri pale. Aya, na Tanzanite yao kwenda vizuri. Watulia pale mpira mzuri, piga pasi
Ndio.
na vitu vingine, majukumu mengine nje ya uwanja.
nzuri anatafuta na kutoa boko. Aya, nambari 2 Kigogo Sisters anakwenda.
Kwa hiyo nasema kumbukumbu ninayo kumbukumbu.
Aya, piga mpira mzuri pale, ambuna mbamba hauna mwenyewe. Kamata pale, wametaa umechoka tena.
Mechi ambazo nimewahi kusimama kama mwamuzi wakati
Aya, piga vizuri pale nambari 16 mgongoni.
ni mechi yangu ya kwanza ya Geita Queens pamoja na Bilol Queens.
Piga mpira mzuri, nyosha kule kati nambari 17. Aya, nyosha pale namba 15 mgongoni. Piga mpira mzuri pale namba 15 mgongoni, wanaotoa pale.
Mechi nilienda kucheza mkoani Geita.
Ukavuka boda.
Aya, tunaendelea. Sasa Anaitwa anacheza mpira.
Nikatoka nje ya Dar es Salaam.
Nambari 10 anakimbia bado ana pumzi, mwana mama huyo. Mwanadada mzuri sana, anakimbia pale namba 10 mgongoni.
Kwa mechi ilikuwa ni iko vizuri.
Anatoa vizuri. Ah, bora kitu kile.
Kama unavyojua sasa hivi timu zote, yani timu zote za ligi kuu unazoziona za wanawake zina upinzani mkubwa, hakuna timu ndogo.
Kijiji kwa mwanzo mgumu, mheshimiwa mbunge.
Yani timu yoyote ambayo iko kwenye level ya ligi kuu ni timu kubwa, asikwambie mtu.
Haya, namba 9 mgongoni anaanza mpira. Namba 9 mgongoni. Piga pasi nzuri kule, anaongoza kibanda. Haya.
Kwa hiyo
Na 15 za mgongoni.
tunasema kwamba kila mechi, hakuna mechi nyepesi wala hakuna
Wakati huo kamati ya futari na pepea pepea moto kidogo, kamati ya upishi wa futari. Haya, tunaendelea.
kwangu mimi nasema hakuna mechi nyepesi kwa sababu mechi zote zinachezwa ndani ya dakika 90, si ndio?
Nambari 6 mgongoni. Piga pale vizuri.
Na kila timu ina struggle
Cheza mpira mzuri pale.
Kwa ajili ya kupata
kupata
Nambari 12 piga
matokeo.
matokeo.
mpira mzuri kule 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 kule, anaotoa pale mpira bado hujatoka katika kiwango.
Kwa hiyo hakuna mechi nyepesi, wala mimi kwangu mimi siwezi nikasema mechi fulani ilikuwa the best kwangu, mechi fulani ilinipa challenge.
Haya, anaotoa mpira kule golikipa bado hujatoka. Anakimbia namba 16.
Mechi ukisimamia sheria, yani ukisimamia sheria zile, ukafuata tu sheria, huyu amepata hiki mpe, huyu kapata hiki mpe, una relax game.
Mimi nimesema hawa kidogo wangeongeza nguvu. Mpira bado hujatoka. Mpira bado hujatoka. Muona balaa. Yaani wanakata pumzi mapema sana.
Lakini mimi yote wanayapata, namshukuru Mungu.
Inabidi hawa tuwafungie matofali kwenye migongo.
Hivyo.
Na miguu mikono kupiga tofali.
Mtu anaweza kaa anajiuliza, jamani, huyu ni mwamuzi. Hebu tutajie kidogo sheria zile za umesema hapo kuna sheria 17.
Wakifungwa na kwa kama dereva. Haya. Tunaendelea mpira mzee.
Hebu tutajie sheria 5 ili mtu ajue kabisa kwamba hapa jamani, leo tuko na mwanamke fundi kweli kweli ambaye na sheria pia za uamuzi zipo, maana wanatakiwa zote wazijue na waziishi.
Mpira wa kurusha kuelekea lango la Kigogo Sisters. Mpira bado unaendelea. Dakika ya 75 ya mchezo.
Ni kweli. Katika zile sheria 15, zile sheria 17 za mpira wa miguu, sheria ya kwanza ni kiwanja.
Dakika 75 ya mchezo. Tanzanite Princess goli 3,
Kiwanja ambacho kitachezeka kwa ajili ya mechi, kinachotumika kwa ajili ya mechi.
Kigogo Sisters 1 kwa mkwaju wa penalti wamepata.
Kinachofuata ni mpira.
Haya.
Baada ya kiwanja tutachezea nini?
Saa yangu mimi iko kwenye kichwa.
Mpira, si ndio? Baada ya mpira, watakaotumia mpira ni watu gani?
Hatari.
Ni wachezaji.
Kweli mpira ni mchezo wa furaha.
Wachezaji.
Baada ya wachezaji hawa, hakuna mchezaji mkumake wachezaji kuna vifaa wanatakiwa wawe navyo.
Wakati huo kiongozi kana kampuni unabidi unipe ajira ya kutangaza mipira. Unipe ajira.
Hakuna mchezaji mwingine atakuja na suti, mwingine atakuja na hivi. Kwa hiyo sheria ya tatu, ya nne ni vifaa vya wachezaji, si ndio?
Haya, nambari 9 mgongoni anapiga mpira kule. Nambari anakwenda mpira kwenda sasa. Mpira wa kutoka sasa kurusha kuelekea kwenye lango
Ndio.
Ya sheria ya nne,
la Kigogo Sisters. Haya, rusha mpira pale.
Hii hapa tumetoka sheria ya 3.
sheria ya kwanza kiwanja,
Rusha mpira mzuri pale.
Uwanja,
Rusha mpira.
sheria ya pili mpira,
Haya, kamata namba
mpira.
sheria ya tatu wachezaji, sheria ya nne vifaa vya wachezaji, sheria ya tano tunasema ni waamuzi.
17 mgongoni. Tosi Tatano. Chama mwamba wa Kigogo. Mwamba atemeke. Sio nimesema balo sasa, mwamba atemeke.
Ambao bila waamuzi wachezaji hawawezi wakafanya kitu pale uwanjani.
Mpira umetoka kurusha kuelekea kwenye lango.
Kwa hizo sheria tano ulizokuwa umezisema za wale nimekupa.
Na kwa kweli mtu akizisikia hizo sheria zikikosekana, vitu vikikosekana, basi mechi hakuna, unachezaje mpira na hakuna uwanja?
Haya, mpira wa kurusha. Sijajua ni inaelekea lango gani. Sijajua ni inaelekea kwenye lango gani. Hapa sijaiona.
Na unachezaje
Mpira kwenye lango
Haiwezekani.
mpira kuna mpira.
la
Na unachezaje mpira wachezaji hawapo.
Hamna vifaa. Hapo tena itakuwa ni patapotea hiyo.
Utachezaje mpira vifaa vya wachezaji havipo.
mgongoni, anarusha mpira mzuri pale, nambari 10 mgongoni, anatoa pasi tena
Na utachezaje mpira
Haiwezi kuwa mechi hiyo.
nambari 10 mgongoni, anakwenda pale.
waamuzi hawapo. Kwa hiyo vipo hivyo.
Haya, Sisa anakwenda nambari 14 anakwenda sasa.
Kwenye zile dakika 90 kuna zile mbilinge mbilinge.
Haya, nambari 9, nambari 9 mgongoni anakwenda nambari 9.
Huyu kafanya hiki, huyu kafanya vile. Kuna wakati ule ugumu ambao mnaopitia uwanjani kwenye kufanya maamuzi.
Nambari 9 anatoa chenga kule, anapambana pambana pale. Anapambana pale, Tanzanite anakwenda. Tanzanite anatoa pasi nambari 10 mgongoni, anatoa pasi pale.
Hakuna ugumu. Ugumu unapatikana wapi?
Mwamba Temeke.
Na sheria zipo.
Na sheria zipo wazi.
Anakuwa mpira umetoka ule.
Kwa sababu sasa hivi sheria watu wanasoma, huwezi ukasema kwamba kuna ukakasi kwenye labda unaweza kuchelewa kutafsiri, lakini unajua unachokitafsiri.
Goli kick. Goli kiki 10 kwa upande wa Tanzanite. Unaona
Kwa hiyo mimi naamini hakuna ukakasi kwenye kutafsiri sheria.
mtangazaji natazamana sasa hivi. Bana hakuna kama mpaka wasikilizaji mpaka watazamaji.
Yaani hakuna, na kila fauli ina sheria yake au ina kipengele chake.
Mpira unaanza pale nyuma vizuri pale.
Uhukumu vipi wewe mwamuzi?
Haya, piga mpira mzuri kana tobo kwa nambari 10 anazunguza kibanda.
Utafsiri sheria vipi kulingana na kile ambacho kimeelekeza kwenye sheria?
Anaguza
Kwa mfano ili penati ionekane kwamba hapa wachezaji wamefanya makosa, inatakiwa kupatiwa penati kwa timu ya upande wa pili.
vizuri kabisa pale. Pale anasema Mheshimiwa Lubamande, ningekuwa mimi pale
Timu tunasema kuna timu A na timu B, si ndio?
Ehe, ndio.
Timu A itashambulia, timu B itazuia.
shapiga push up moja nzito. Haya, nambari 10 mgongoni anaoka mpira, anaoka mpira anakwenda sasa.
Ndio maana tunapata timu mbili.
Kigogo Sisters anapambana pale kule, kimbia
Kwa hiyo tukisema mpaka penalti ipatikane, kuna makosa mengi mpaka penalti inapatikana.
kule, anarusha nyuma kwa kipa.
Kuna makosa kadhaa yanayohusisha penalti, lazima hata watazamaji, si ndio?
Haya, anapeka pressure pale sasa. Pressure imesaidia, anapata kona.
Hata watazamaji waridhike, au wachezaji wa timu pinzani ambao sheria inawahukumu kulingana na walichokifanya, hawawezi wakaleta doubt.
Kigogo Sisters wanapata kona. Wakati
Sheria zipo. Kwa mfano, mchezaji kashika mpira, tunasema kushika, au wengine wanasema kunawa mpira, si ndio?
huo tarehe 28 Mheshimiwa Lubamande mwenyekiti wetu anatoa iftari serikali ya mtaa pale. Nataka taarifa hii vizuri nipate mimi
Ehe.
Kaongeza ukubwa wa mwili.
nitakuelekeza iftari inapatikana wapi.
Mimi naamini mimi naruhusiwa kusimama kidogo, naruhusiwa kusimama kidogo.
Elimishaji kwenye eneo la
Tunavyosema sheria, huwezi ukaniambia unazuia mkono uko hivi, si ndio?
kosa pale.
Ndio maana unaona wachezaji muda mwingine wanafanya hivi
Tarehe 28 jeshi la wananchi linakulisha.
Wanakwepesha mikono.
akiwa kwenye eneo lile la hatari, si ndio?
Ehe.
Kwa anajua akifanya hivi au akifanya hivi au akifanya hivi mpira ukaja ukamgonga,
Haya, mpira kutoka pale inakuwa
Utamgusa huo.
ni tayari ameshaongeza ukubwa wa mwili.
goli kick.
Kwa hiyo ni moja kwa moja ni tuta.
Goli kick.
Na tunasema hilo ni tuta la wazi, halina upinzani.
Goli kick pale inapigwa mpira kuelekea kwenye lango la Kigogo Sisters.
Na kuna nyingine mchezaji kuvuta, si ndio?
Wakati huo wanapasha
Anakuvuta mpaka unaona kama anataka kukuangusha
Mshambuliaji anaenda
presha vizuri
huyo.
kufunga au anamng'ang'ania jezi, yani anavuta jezi yake, ni kwamba anamkosesha nafasi ya wazi, si ndio?
moto wachezaji wetu wa leo. Nambari 10 mgongoni kule, nambari 11 anapata mpira na kuwa pale nambari 2 mgongoni, beki huyo.
Na anamtoa mchezoni. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikipatikana, lazima penalti.
Haya, mpira anaongeza kibanda sasa. Haya, nambari 16 mgongoni anakwenda, anapiga chenga vizuri kule katika kule kipira anaunyaka nyaka.
Au mchezaji kampiga mwenzio, tunasema mpira wa kona unatengwa, mchezaji anampiga mpinzani wake, si ndio?
Ehe.
Anaonyaka mpira pale. Acha mpira kule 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 kule, mpira mzuri.
Haijalishi kwa lengo gani au kwa dhamira gani, lazima tunahukumu. Sisi sheria inahukumiwa pale tukio linapotokea
Haya, nambari 11 mgongoni anakwenda mpira, nambari 8 anakwenda kule.
Pale pale.
Haya,
pale pale.
Hakuna kusubiria eti baadaye.
Kigogo sasa Tanzania anakwenda.
Kuna kusema kwamba
Ugali unaliwa wa moto.
Haya, Tanzania anakwenda.
ile ilikuwa ni pigo la kona, kwa hiyo turudisheni kona pale.
Tanzanite. Haya, Tanzanite anakwenda pale.
Hapana, tukio limetokea humu.
Tanzanite anakwenda.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasababisha au vinapelekea penati au tuta la pigo la penati kupatikane hapo wazi.
Anaingia nambari 6 anakimbia. Nambari 6 anakimbia. Na wachezaji watatu, nambari 9 pale anakwenda anamkaba pale. Haya, nambari 6 anakwenda. Nambari 6 anatoa pasi nambari 17 captain huyo. Tosis Mwamba
Huo ndio
Sasa hivi dunia ipo zaidi kwenye mitandao ya kijamii.
Temeke. Haya, anakwenda nambari 6.
Kulingana na sayansi na teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi.
Ana kwa mpira pale nambari 9 mgongoni huyo. Ana kupata nambari 6 Tanzanite anakwenda.
Wewe wakati unaendelea na harakati zako, kabla hapo ulipofika, mitandao ya kijamii imekusaidia kukupushi kwa namna gani?
Toa pasi pale kwa nambari 17 captain anatoa chenga kidogo. Haya, anakwenda. Ana Kwenda Kigogo Makeke
Ah, mimi sio mtu wa social media, sio mtu wa mtandao.
ameshachoka tayari kama wachezaji.
Yaani hata kidogo.
Saumu kali. Saumu kali.
Yaani niseme unajua kila mtu na hobi yake, eh?
Saa 12 kasoro. Aya.
Yaani kila mtu na kitu anachokipenda.
Ameshika mkono. Aya.
Mimi nikija nikicheza mechi kama hivyo, ukiamua kuniposti ni wewe.
Free kick kuelekea kwenye lango la Tanzania. Mpira umeshika Paulo.
Lakini siwezi nikatoka uwanjani nikaamua kujiposti au nikampa simu yangu mtu pembeni aanze kuchukua matukio nikitoka hapa nijiposti.
Mpira wa kushika inatengwa free kick kuelekea kwenye lango lango mama mwenye lango.
Mimi sipo hivyo. Kwa mimi kilichonileta ni kuchezesha mechi, si ndio?
Saumu hii.
Ndo lengo kuu, sio lengo dunia initizame.
Aya. Anakwenda kuchonga pesa mpira pale.
Labda na baadhi ya watu ambao nitawakuta nje ya uwanja.
Chemcheni anakwenda. Chemcheni.
Jamani, Rehema Akeche, mwamuzi wa soka, nakwambia yeye bwana, hobi yake kwenye mitandao ya kijamii haipo kabisa, ila anachokizingatia ni kufanya kazi yake, kuonyesha ujuzi wake akiwa pale uwanjani na kuhakikisha kwamba anatekeleza zile sheria 17 ambazo alikaa darasani akafundishwa, akaelekezwa, akatoka nazo, ameiva nazo na kuendelea kuzitumia kwenye safari yake hii ya ujuzi huu wa kuwa mwamuzi wa soka.
Dakika 20. Aya, anakwenda mpira sasa. Anakwenda. Yeye na kipa kali pale. Anakosa goli lake. Aya. Anakwenda bado mpira kuna anakwenda kule.
Kitu kingine ni kwamba jamii yetu kwa sasa hivi ambayo tuko nayo, zamani ilikuwa watu wapo kweli kwenye ule mlengo hasi kwamba mwanamke acheze mpira, mwanamke akawe mwamuzi.
Ala haula quwata. Ala haula wala quwata. Wenyewe wanasema mtu akichongwa.
Yani leo hii jamani, sisi wanaume tukaongozwe na
Ile inaitwa ngao.
Mwamuzi wa kike inakuwaje
mwamuzi wa kike,
Kinaitwa ndoo.
hapo?
inakuwaje hiyo?
Kwanza walikuwa wanadharaulika, yaani kwanza mwanamume anachukua mapungufu ya mwanamke, si unajua ile, lakini sasa
Ndoo ile mtambaa wa juu wa panya tunaita mtambaa wa panya.
Akatulegezee sauti.
Anaenda nambari 6.
endelea, nilikuwa nakujazia nyama.
Nambari 6 ngumu
Kwa hiyo sasa hapo kwa zamani watu ambao walikuwa wanachukulia mtazamo huo na sasa hivi unaona jamii imebadilika kiasi gani?
Paulo Tanzania anatenga Paulo pale, amenunua daruga lile.
Jamii imebadilika kwa kiasi kikubwa na hata sisi tunahitajika sana.
Daruga kalinunua.
Wanawake wanahitajika sana. Unajua mwanamke ni mtu mwenye huruma, eh?
Free kick hiyo Paulo inapigwa na nambari 8 mgongoni.
Mwanamke ni mtu mwenye huruma. Kwanza anapokuwa anachezesha vijana au anapochezesha timu ya kike, unajua yuko pale kama mama, kavaa uhusika wa mama, si ndio?
Anasema niachie mimi hapa. Mimi ndio mzee mkali wa kuchonga. Anaweka kichuguu. Sasa sijui hajapita kama kichuguu cha kutenga hivi.
Ndio.
Baada huu pita mpira mzuri kule.
Na tunasema huwa muda mwingine mama anaweza akaongea kwa hekima, sio kwa kutumia nguvu nyingi, akaongea tu kwa hekima, watu wakamwelewa.
Anaunasa nambari 11 pale mgongoni. Nambari 1 anakwenda. Tanzania anakwenda.
Kwanza wachezaji wenyewe tu wataambizana, huyu mama, huyu ni mwanamke, tucheze mpira,
Tanzania anakwenda piga mpira mzuri kule, anaokoa na vile vile. Haya, Kigogo baki Kigogo anakwenda.
Tuweke ustaarabu mbele.
tuweke ustaarabu kidogo.
Haya, nambari 2 mgongoni.
Kwa hiyo jamii, kusema kweli, sasa hivi sio swala la kuzungumzia jamii wanachukuliaje swala la waamuzi wa kike, labda nini, wanauhitaji, wanatuhitaji tufanye kile ambacho tunacho au tufanye vile ambavyo sheria inatutuma tufanye tukiwa uwanjani.
Anakwenda Tanzanite sasa. Tanzanite Almasi Nonga. Almasi Nonga anakwenda Tanzanite. Almasi Nonga. Wameuzika Tanzanite anakwenda Almasi piga pale kujicheki kabisa. Mpira ni goal kick. Goal kick kuelekea lango la Tanzanite.
Wanapenda waamuzi wa kike, especially mimi hapa kipindi sijaingia kwenye uamuzi, nilikuwa nampenda sana Jelos Ali
Dakika ya 80 ya mchezo. Dakika 80 ya mchezo Mheshimiwa Mudathir atatangaza man of the match, mchezaji bora wa leo wa mechi.
na ninampenda pia na namu-appreciate kwa kipindi chote alichokuwa akiwa uwanjani, nilikuwa namfuatilia sana, si ndio?
Haya. Anakwenda pale nambari 8 mgongoni,
Ni kutokana na alivyokuwa mkakamavu, alivyokuwa hatikishiki, yani kutikisika kwamba sijui ni nini, yani hapana, yani alikuwa anasimama hivi
unazidi kuzama. Lango la Kigogo Sisters
Alisimama imara.
kama mama, alafu alikuwa anasimama kama referee kweli, unaona sawa.
linazidi kuzama. Bao la 4 likipigwa na mchezaji nambari 6 huyu mdogo wake na Faisal Toto.
Unaona hata dabi za Simba na Yanga amezikimbiza nyingi sana. Ni mechi ambazo tunasemea zina pressure kubwa, eh? Lakini mama yule ameweza kuzihimili. Kwa hiyo wanawake tunaweza, wanawake tukiamua tunaweza.
Bao la 4-1. Aya, mpira unaanza pale 4-1.
Jamii kama jamii, taifa na mataifa mengine watuchukulia.
Kigogo wameloa tepe tepe, timu ya Lubamande imeloa.
Hata tunaangalia mechi za wenzetu Ulaya, ni wanawake wengi wanacheza kabumbu sana, na ndio maana kuna timu sasa hivi za kike ambao wanatakiwa wacheze zile mechi ni wanawake na wanafanya vizuri, wanafanya vizuri haswa.
Imeloa. Timu ya Mheshimiwa Lubamande imeloa. Haya, nambari 10 anakamata mpira pale, anapiga vizuri kibaskeli pale. Haya, nambari 8 anapiga kibaskeli. Nambari 8 anakwenda. Nambari 8 mganga anakwenda.
Kwa hiyo swala hili la jamii kutuchukuliaje, mimi naamini kwa sasa hivi hamna, wametupokea vizuri.
Haya, nambari 8 anakwenda. Nambari 8. Haya, Tanzania Almasi apiga mpira kule, anakamata beki pale.
Kwa hiyo ni sisi kujituma.
Na kuonyesha kile ambacho uko nacho.
Beki piga mpira vizuri kule.
Lakini pia mtazamaji, bonanza linaendelea ambalo bonanza hili limekutanisha timu mbili.
Mpira kurusha kuelekea kwenye lango la Tanzanite Prison.
Hii ni Kigogo Queens pamoja na Tanzanite kutoka pale Keko.
Haya, dakika 82, bao 4-1.
Sasa kwenye ukiangalia bonanza hili, hawa ni wanawake wanacheza mpira na unaona kabisa wanaonyesha uwezo, wanaonyesha ile ari na morali kwenye mambo haya ya kucheza mpira.
Kakosea kurusha mpira unarushwa kuelekea kwenye lango la Kigogo.
Wewe kwenye safari yako na ukiangalia vijana hao namna ambavyo wanaendelea kufanya makubwa, kwa sababu ukiangalia bado ni mabinti wadogo, wana safari kubwa kwenye ukuaji wao.
Anaruka Maembe. Na kule mpira piga kule pale kwenda kwa kurusha tena kuelekea lango la Kigogo Sisters.
Ni namna gani ambavyo sasa wewe kwa nafasi yako, lakini pia kwa watu wengine ambao wako kwenye mlengo huu wa soka, ukiachana pia na wewe mwamuzi na watu wengine unafahamu namna gani ambavyo inatakiwa ifanyike ili kuhakikisha basi kwamba vinaibuliwa vile vipaji vingine, watu wenye ujuzi kwenye mlengo huu wa soka wanaendelea kunyanyuliwa na kufanya vizuri.
Rusha mpira pale. Umekosea kurusha, amekosea. Haya, nambari 10 huyo. Bila kukosea, ningependa jina la mchezaji bora man of the match nilipate. Rusha mpira kule, nambari 6 anakamata mpigaji goli la 4. Haya, anakwenda mpigaji goli la 4.
Yaani naamini mpaka mtoto wa kike anaamua kuchukua kiatu chake, haijalishi ni kiatu cha namna gani, anachukua soksi, anaingia uwanjani, anaanza hata kudribble mpira, anaanza kucontrol mpira, anaanza kutoa pasi, anaanza yaani kucontrol hata pasi naye akipewa.
Pale pale wanakuwa sasa namba 15 Tanzania anakwenda Almasi. Kwa mpira pale haya nambari 2 anakwenda Kigogo wanakwenda haya wanakwenda namba 17 sasa Almasi wa Tanzanite Almasi inakwenda nambari 6 mfungaji bora ndiye anakwenda anapiga kisigino pale haya anakuja Dadana anapiga kazi pale akasema wewe nakufanyisha kazi
Ni hatua kubwa sana kwa huyo mtoto wa kike.
hatari pale anakaba na wawili pale nambari 6 anakwenda kwa ajili ya goli anakwenda nambari 6 mchezaji hatari sana mtoto mdogo mambo mengi anakamata pale beki huyo nambari 10 sasa anakamata mpira kwa mapozi okoa pale nambari 10 na nambari 3 anakamata mpira namba 13 anakwenda haya anakamata mpira pale Tanzania Almasi haya nambari 8 anakwenda nambari 8 anakwenda okay anakamata mpira vizuri nambari 9 wanakwenda wako wangapi wanaongeza spidi kidogo nambari 9 anakwenda nambari 9 anakwenda mpenani anatoa pasi vizuri nambari 3 anatoa kule pembeni kule anakwenda nambari 3 anakwenda haya nambari 14 wamechoka jamani
Inabidi jamii, familia wampe support sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kuonyesha. Kwa hiyo kwa kuendelea kumfanya kweli kwamba ana uhitaji wa kuonyesha, inabidi tumpe support. Kwa mfano mimi wadogo zangu kama hawa, mimi nasema mimi huwa mara nyingi naongea nao. Mpira wa kike sasa hivi ni mchezo ambao pendwa sana, unafuatiliwa na unaenda kwa kasi sana, si ndio?
Na mashabiki wanaonyesha kabisa mapenzi yao.
Wanao kibao, wanao.
anakwenda nambari 14
Sababu hao mashabiki wakisikia timu yao inacheza huwa wanafika uwanjani.
la haula wala quwata sijali nitapigia zana sasa hivi mwanangu kimeisha
Kwa hiyo ni tofauti na zamani. Zamani timu ya kike walikuwa hawafuatiliwi.
mpira wa Tanzania. Haya, Tanzanite anakwenda
Wewe unaona wewe mwenyewe tu, hebu angalia uwanjani.
Naona nyomi.
Tanzanite anakwenda nambari 6 mgongoni huyo, nambari 6 mgongoni.
Si unaona nyomi ya watu wamekaa, wa baba, wa vijana, watoto, wa mama, na inafunga yote hii.
Haya, kwenda nambari 10 sasa anapiga mpira yeye na beki anakwenda nambari haya, mpira bado anaukamata nambari 6, anaangalia, anakwenda vizuri, bado anakwenda nambari 10 anapiga kwa nambari 6 mgongoni, anakwenda nambari 6 mgongoni, piga kule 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 kule
Watu sasa hivi walikuwa wanajiandaa kupika futari, lakini watu wamekaa wanaangalia kabumbu ya wadada wadogo zetu wa wasichana, mabinti. Kwa hiyo kwa jamii kama itahitaji kuwa support, tuwasapoti, wawasapoti, wawapeni fursa, moyo.
goalkeeper la haula la quwata. Huyu nambari 10 huyu nambari 10 huyu hata kama asipata goli kwa mapendekezo yangu mimi nakuona ndio atakuwa man of the match.
Challenge ziko nyingi, pengine anakosa vifaa, anakosa nini. Kwa hiyo wawape support.
Atakuwa man of the match. Maana yeye na namba 17 anacheza mpira mzuri sana.
Sawa sawa, tunaendelea kukumbushana jamani, kwenye jamii zetu huko kwenye ngazi ya familia, mtu ana ujuzi wake, unaona kabisa jamani, mwanangu huyu nikimtazama, yeye kwenye ujuzi wa kuimba yuko vizuri kabisa, anajua kunata na biti, panda na shuka.
Akitoka nambari 10 utapata zawadi kwa Mheshimiwa Kamanda Mwenyekiti WT. Haya, nambari 12. Kule Kigogo anakwenda. Haya, Tanzanite anakwenda
Unaona kabisa mtoto wangu mimi huyu kwenye ujuzi wa mapishi yuko vizuri, basi natakiwa kumsapoti na kumshika mkono, kumuonyesha njia za kupita, aende hapa aende huku, ili aweze kufikia kwenye lile lengo ambalo analikusudia, kwa sababu kuna wakati usipo amua kumsaidia kijana wako, binti yako, usipoamua kumtengenezea njia za kuweza kufikia yale malengo yake, mwisho wa siku baadaye unaanza kuambiwa lawama zinarudi kwako wewe mzazi.
anakwenda vizuri yao. Haya, namba 10 anakwenda anakwenda kupata goli na mimi. Naenda kupata goli na mimi. Anakwenda vizuri namba 14. Haya. Mpira umetoka. Goal kick.
Unajua bwana, mbali na mtu kuwa na ujuzi, ili pia kumaintain kwenye ile ujuzi aliokuwa nao, kwa sababu unajua kuwa mwamuzi wa soka lazima pia mwili uwe mwepesi, na tunakuona hapo ndugu yetu, mashallah, hapo mtu anaweza kuambia kimbia kutoka hapa mpaka Gongo la Mboto, inawezekana.
Nambari 17 kurusha. Dakika ngapi? Utasahau.
Sasa uko unataka kuniua.
106 sasa.
Sisi tuna mbio zetu.
Haya, puzi hizo.
Sisi tuna mbio zetu na tuna dakika zetu za kukimbia.
Haya,
Usikimbie tu kama unakimbia. Kuna mikimbio hiyo tunasema kuna wale jogging, unaweza ukakimbia kilomita kadhaa, si ndio?
goal kick. Goal kick. Wakati huo Mheshimiwa Lumamande anapasha pasha
Ndio hivyo, yani kwenye swala hapo tunasema kwenye swala ni swala la
na katibu wa WT pia anapasha pasha kuchukua namba.
kujilinda au kujitunza. Kama mimi mwanamchezo, maana mimi mwanamchezo.
Haya. Pia pale pale mpira umetoka, mpira na kurusha.
Kwa hiyo sasa swala la kujitunza ni jukumu langu mimi,
Wakati huo kamanda pia naye anapasha, kamanda pia anapasha, kamati ya ulinzi anaitwa Sule, kamanda Sule,
sio la viongozi wangu au walimu wangu
Ni wewe
kamati ya ulinzi
au mtu yoyote.
mwenyewe.
anasema amna anayesumbua, kamanda nipo hapa.
Swala la kujitunza ni mimi mwenyewe. Nijitunze vipi, vyakula vipi ambavyo na natakiwa nile.
Sultani kutoka ya nini Osman Bey.
Hivi wewe ratiba yako ya chakula ikoje, ile asubuhi, mchana, jioni?
Namba 17 man of the match kwa maoni ya mashabiki.
Mi ratiba yangu ya kula kusema kweli ni asubuhi, tena sio asubuhi sana, inategemea ni asubuhi ya saa ngapi.
Bao la 5 wanafungwa Kigogo Sisters, wanazidi kuloa, jazi linazidi
Wewe unaanza asubuhi ya saa ngapi?
Ipo kwenye ratiba nyumbani, uje nikuoneshe.
kuzama. Namba 14 auliza kwani
Hebu tuambie bwana wewe.
Uje nikuoneshe, vingine sio vya kuweka public.
sio mkali.
Aha, ili watu wasije wakaiba kodi.
Mshaka ndio maana anenepi.
Mpira unaanza pale dakika za nyongeza sasa.
Na mtangazaji kama mtazamaji kama unavyomuona, yani urefu wake ndugu yangu, mimi nikisimama hapa nikasema na yeye asimame, jamani sijui atanipiga makonzi mangapi kwa sababu hata mabegani sifiki.
4 anakwenda mfungaji 15, anakwenda nambari 6, nambari 6 na mpira, nambari 6 na mpira, nambari 6 na mpira,
Na urefu huu mtu anaweza kusema jamani, Rehema naye kwa nini hakuona kwenye umisi akakimbilia kuwa mwamuzi wa soka?
Hata soka kule wanahitaji watu warefu, sio huko kwenye umisi tu.
Goli la sita limekwisha kufa.
Hata huko wanahitaji watu warefu.
Tolo la nyani mtu
Mtazamaji, wakati tunaendelea na haya mahojiano, kabumbu linaendelea kusakatwa hapo uwanjani na wapo kipindi cha pili.
makofi kwa mtangazaji jamani.
Nimekuambia pale wanacheza hapo Kigogo Queens, lakini pia Keko Tanzanite. Na tunaona bwana Tanzanite hawa wanazidi kukirindima kweli kweli. Kigogo wamekabwa mpaka kwenye shingo. Kwa muda mwingine shangwe linakuwa ringi, mpaka unaanza kugeuka, jamani, unajiuliza nini kinaendelea hapa, kwa sababu hakuna anayetaka kupitwa na uhondo ili kujua hawa wanawake fundi ambao wanarindima pale uwanjani nini wanaendelea kukifanya, na yote hiyo ni katika kuonyesha ujuzi wao. Tunasema jamani, ujuzi upo kwenye nyanja mbalimbali. Kuna ujuzi wa waamuzi wa soka, kuna marefari, kuna makocha, lakini pia kuna wachezaji kama ambavyo zilitajwa pale kanuni zile kwenye moja ya kanuni 17, lazima uwanja uwepo, lakini pia wachezaji. Ndivyo ambavyo mambo yanaendelea hapa katika bonanza hili. Rehema, kwa kumalizia, tumezungumza mengi, tumeongea vingi, tumeshare vingi na wewe. Neno lako kwa mwanamke, neno lako kwa binti ambaye anachipukia wakati huu.
Makocha wa timu zote mbili tutakutana kwa ajili ya mahojiano wakati huo Channel 10 ikimaliza mahojiano.
Inategemeana na chipuka kwa gani, lakini yeyote yule mwenye fani yake, tasnia, yeyote mwenye fani yake aipe kipaumbele.
Naomba nirudishe maiki, itifaki zidi kuzingatiwa. Naomba MC wangu MC Mkono, kazi kwako MC Mkono.
Wadogo zetu ambao bado wanajitafuta wasikate tamaa, wasivunjike mioyo kwa ajili ya maneno ya watu, kwa sababu penye hatua lazima
MC Mkono, itifaki njoo MC Mkono kwa itifaki iendelee.
Asante kwa heshima na taadhima.
kuwepo na maneno. Asikwambie mtu penye mafanikio siku zote au penye kutaka kupiga hatua mbele, kuna mwingine atataka tena upige hatua nyuma, hatua nyingine moja kurudi nyuma.
Na mtangazaji wa leo wa mpira kabisa Mr. Pengo, nakushukuru sana. Baada hapo nimwombe Madam Kemi ili aweze kuendelea na mtoto. Karibu.
Kwa hiyo afocus kwa kile anachokiamini kwamba ni
Asante sana MC Mkono, lakini asante sana MC wa kimataifa.
kitampa faida yeye na jamii yake na familia yake kwa ujumla.
Kwa kweli viwango si vya kitoto,
Asikate tamaa.
Makofi kwangu basi jamani, acheni choyo.
Na mpaka sisi tulikatishwa tamaa, lakini mpaka leo tupo, si ndio?
siku zote inawezekana huko mbali, lakini leo imewezekana.
Kwa mimi naamini huwa kitu
Amina, ubarikiwe.
Kigogo oye!
chochote lazima kuwepo na nini na kujiamini na kujituma.
Oe.
Mimi nawatakia mimi wadogo zangu, ndugu zangu, madada zangu, mama zangu, ni swala tu la kufocus kwa kile wanachokiamini, kuwa struggle, wapambane, wasikate tamaa.
Wanawake oye! Asanteni sana jamani, tumefikia tamati. Awali ya yote, naomba kuwashukuruni nyote kwa
Naam, jamani, mwanamke unatakiwa kupambana, usikate tamaa.
lakini zaidi kipekee ni kushukuru Mheshimiwa
Siku zote waga nasemaga changamoto zipo kwenye safari yoyote ile ya mafanikio, lakini changamoto ambazo unakumbana nazo wakati huu hazitakiwi kukukatisha tamaa, hazitakiwi kukurudisha nyuma, lakini zinatakiwa kukupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele na kuonyesha ule ujuzi ambao uko nao wewe kama mwanamke fundi ili kuweza kutengeneza ajira.
kwa shughuli pevu uliyoifanya pamoja na kamati yote Shukrani za dhati. Pia naona vizuri nikuageni ambao pia mliouona
Tunasema ukiwa na ujuzi wako lazima utatengeneza ajira. Ukitengeneza ajira kuna mawili, ujiajiri mwenyewe, lakini pia ukisonga mbele zaidi utaweza pia kuwaajiri watu wengine.
Sawa.
Na ukishapata ajira basi wewe utatengeneza kipato.
Viongozi nyote,
Na maisha yetu ya kila siku jamani, tunategemea
Mbegu,
Patikana.
kipato.
Kigogo FSB,
Wanasemaga sasampa. Bila kuwa na fedha hauwezi ukanunua nguo, bila kuwa na fedha hauwezi ukafanya skin care, tunasema kugrow, si ndivyo?
lakini naomba kuchukua nafasi hii kipekee kushukuru coach wa timu ya Tanzanite.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuambiana kwa sisi wanawake. Wewe mwanamke fundi ambaye unatutazama wakati huu, basi hakikisha basi ujuzi wako ambao uko nao unaugeuza kuwa ajira, wala usiseme jamani, mimi mbona ni mwanamke, ukakaa kinyonge.
Coach, popote ulipo, shukrani za dhati zinakufikia kutoka kwa uongozi wa serikali ya maendeleo Tanzania pamoja na uongozi wa lakini wapo viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM,
Toka hapo ndani ambapo umejifungia, lakini pia uweze kusonga mbele. Mimi nikushukuru sana.
Nakutakia kila la heri.
Nilisema ni mrefu, sijui mnaona ambavyo tunafanania.
Hapana, mdogo wangu hujanini, usikate tamaa.
asante sana kwa ushirikiano mzuri. Wananchi wapo.
Fanya mazoezi.
Fundi.
Iyelele mama he,
Fundi.
mwanamke bora,
Fundi.
ujuzi si jinsia yere, mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.